Leo watu wawili tu jamani. Hi Raumi.
Bado hapo mwenye likizo.
I say.
Hatari.
Ah, leo kubwa kuliko.
Wanakuja.
Vipi lakini guys, how was the ile content calendar nilisema mplan? Mlifanikiwa aje?
Ah,
Kuna ehe, hiyo pumzi iliyotolewa inataka maelezo.
yaani ukiona hivyo hivi vitu ni vizuri mnatufundisha, ila sasa kwenye kuvifanyia kazi ndio hapo. Mi nimejaribu jaribu kiasi, sio mbaya sana, naendelea vizuri. Eh.
Na changamoto hasa ilikuwa nini? Kufikiria kucome up na nini au ilikuwaje?
Siku zote zinakuja kwenye kuandaa, yani kuandaa kitu cha kuongea kwa mimi, yani kitu cha kufikiria, yani unaongea nini, unapanga nini, pale ndo kidogo huwaga napataga changamoto.
Okay. Kwa kucome up na idea unaweza ukacome up, lakini kuongea au hata pia kuja na idea pia ni changamoto.
Ah, mimi idea kutafuta, kuongea hapana. Kuongea nimeshakuwa sina wasiwasi sana. Eh, idea ndo kuwaga changamoto.
Okay. Haya, na Khaira?
Eh.
Hata mimi pia, yani mimi tena kwa ishu yangu, yani hata sijuagi yani kitu gani niweke as content, kwa sababu kwanza nafanya online, kwa hiyo unaweza ukakuta kuna muda zile bidhaa sina na sipo hilo eneo la tukio, na ile eneo la tukio, mfano Kariakoo kelele, huwezi fanya hata hizo content, unatamani huo umekitu unacho nyumbani au unacho sehemu na nyumbani, hata kuset, yani sijui jinsi ya kuiset ile view. Kwa mfano kama ile nilikuwa nataka nifanye content ya kuelezea product, ile product demo, lakini sasa sina mtu wa kunishikia, sijui inafikaje. Kwa hiyo inaishia tu, unasema basi nitafanya siku nyingine, unakuta imepita, una try vitu vingine. Na hiyo kuleta yani idea kwa sababu mimi nauza sana sana ni sana accessories hizi na mapanzia, lakini kwa online
Kwa hiyo shida yako ni ile jinsi ya kuset kamera ili uweze kushoot kwanza, si ndio?
ya au nipate yani jinsi ya labda kufanya setup ya sehemu, kama labda ni nyumbani, kama kuna idea ni set labda kama kasehemu kwa ajili ya kufanyia hivyo vitu, hata nikiwa nachukua mzigo kiasi nakuja nafanyia yani hivyo.
Darasa lile la Khaira, darasa lile la voice over ulilielewa au bado kuna changamoto?
Voice over nilielewa na nimejaribu jaribu kama mbili tatu hivi nimezifanyia kazi na nilituma kwenye voice over, kwenye overlay sijui ile ya vote hivyo ni na kidogo najitahidi.
Play, yeah.
Yani issue ni ile kwenye kupata idea ya kitu gani nifanye, yani labda ni ile saa labda kuielezea sijui au caption yake niwekaje ili iwe unique, ama sasa nikitaka kuielezea product demo nitafute kitu gani, kwa sababu hata nikisema labda naweka kamera kwa hivi, nikitaka nisionekane mimi haiwezekani, na kama sina mtu inakuwa inashindikana pia. Kwa hiyo itabidi tu labda nichukue picha niziungeunge afu ndo nizielezee.
Okay. Do you have a tripod?
Hapana, yani sina kifaa chochote. Nakumbuka tulikwambia utajie hivyo vifaa na ukatuambiaga unauza utuonyeshe.
Okay. Basi I think we'll do that leo. We'll do that ili at least mpate idea vitu gani unahitaji na kazi ya kila moja. Na ambapo mi navyoelezea, try to, yani mi nasemaga I think hicho ni kitu nime realize baada ya mi mwenyewe kuingia darasani, madarasa darasa, mi nafanya nachukua sana classes.
Kwa ajili mimi naamini hakunaga mtu ambaye utajifunza tu kitu mara moja utaelewa. Mi ni mtu ambaye napenda sana kujifunza, kwa hiyo I buy a lot of courses, masomo mengi nafanya. Kitu kikubwa ambacho nimekuja kurealize ni sometimes, ngoja niwaangalie leo, mtanisamee natumia light moja. Kitu ambacho nimerealize ni kwamba sometimes vile mwalimu anavyoongea na kuelezea content ideas, jaribu kufikiria unafanyaje exactly katika namna yako wewe. Unaona kama saa ingine mimi nilikuwa natolea mifano ya mimi binafsi, sawa? Kwa hiyo mwalimu ametolea mfano fulani, jaribu kuifikiria katika namna yako, sawa? Kama nilisema jinsi ya come up na ideas, niliongelea mara ya kwanza, lakini naona that is something ambayo we can, inabidi pia tuifanye tena ili muweze kujua namna ya kuweza ku come up na ideas, sawa? Kwa hiyo that is something ambayo mimi binafsi I'm currently practicing. Nikiingia darasani vile mwalimu anavyodeliver, namfuatisha jinsi anavyotolea mifano, najaribu kuvisualize, okay, kama mimi content, yeye ni mwalimu maybe anafundisha copywriting. Mimi kama mimi, Rico, naomba umute mwalimu Moore. Naona sio anahangaika kutoa, I mean umtoe. Naona anahangaika kuzima kamera. Yeah. Kwa hiyo this is something ambayo mimi actually recently ndo I'm like hivi hivi anavyotolea mifano mimi naweza nikafanyaje? Mfano kama zile behind the scene niliyokuwa nawapeni mifano, just try to visualize it katika namna yako. Sawa? That is one. Lakini pia ili kama tuna idea, nilisema kila kitu ni content. Kila kitu ni content. Issue ni ile how to, jinsi ya kuibadilisha iwe ni kitu ambacho kitaweza kufikisha lile lengo lako ambayo wewe unataka kufikisha kutokana na ile content yako. Sawa. Kama mfano nilikuwa na one of the classes ambayo nafanya, kuna mtu alituma anaenda Kariakoo, nikamwambia kwa nini usirekodi, hiyo ni content. Sasa coach nafanyaje? Yaani nafanyaje? Nikamwambia okay, huko kwenye bodaboda. Sawa. Hiyo video inaweza ikatoa content hizi tatu. Sawa. Content moja ya kwanza, just fikiria the whole idea kwamba hiyo unaweza ukaifanyia kama msione maybe behind the scene, msione all glitters, zile vitu mnaona mtu amesha post. She's a baker by the way, a very good baker. Si mnamjua Mam Jamin? Kuna mtu yote anamjua Mam Jamin? She's a very good baker. Yeah. Kwa hiyo akawa anachukua video, nikamwambia okay, hiyo unaweza ukafanya ukatoa three ideas. Three idea ya kwanza, waambie watu kwamba this is what happens behind the scene. Msione hizo keki zinatoka vizuri and everything, but this is what happens. Content ya kwanza. Content ya pili, unaweza kwa encourage watu ku look good ukiwa kwenye mihangaiko. Kuna mtu mwingine anakwambia kwa vile anaenda Kariakoo anabeba mdira, anakwambia umetoboka au nini. You don't have to be that way. Hata kama unaenda Kariakoo, and she was actually looking very good. Kaweka mwenyewe nywele zake vizuri, amevaa vizuri. Encourage people that. Kama jamaa, hata kama mnaenda kwenye mihangaiko, mnaweza kukutana huko na wateja wenu. How you dress, how you are, ina represent pia brand yako. Hiyo ni idea ya pili. Lakini pia idea ya tatu, nikamwambia unaweza ukapost labda hivi, nyie mkiwa mnaenda Kariakoo mnatumia usafiri gani? Leo nimepanda bodaboda. So you see, from one video you can come up with three. It's just how you think about it. Kwamba okay, hapa nimepanda bodaboda. Hii hapa naweza nikatengenezea content gani? Okay, nimeenda how to dress well na means of transport, like usafiri. So you see, Kama wewe Haira, mfano kama unaenda Kariakoo kuna makelele, shoot. Ukifika nyumbani fanya voice over. Siku unaenda kufuata mzigo wako, kabla hujaenda kufuata the idea ni kuplan ahead. Unajua naenda kufuata saa, okay. Hivi mtu aweze kununua saa, natakiwa ni mconvince vipi? Hivi hii saa mtu yani inakuwaje paka mtu niweze kumconvince kwamba anahitaji hii saa? Okay, idea ya kwanza naweza nikam encourage kwamba Ukiwa na saa itakusaidia kuwa punctual kwenye vitu vyako. That is the first idea. Idea ya pili, ukivaa saa unaonekana ni mtu fulani, yani unajua ukivaa saa kuna mtu, yani unaonekana huyu mtu yuko serious yani. Sawa? Idea ya pili. Lakini ya tatu, just to complement your outfit. So you see, from one thing unajaribu kufikiria, okay, hivi mtu ili aweze kubenefit hichi kitu, yani how, sijui unanielewa? Umepata idea kidogo Haira au na nani Naomi?
Ndio.
Kwa hiyo just try to think kwamba yani just try to come up na okay, hichi kitu kimoja nauza notebook.
Eh, tunaelewa.
Hivi notebook mtu inamsaidiaje? Kwa sababu ili uweze kutunga idea ya kitu inabidi tujue kwamba what is the reason mtu atanunua hii notebook. Kufanya mtu awe organized, kuplan vitu vyake, lakini pia mtu saa nyingine anahitaji a place to kuvent ile anataka sehemu aandike ya journal, you see. So ukishajua like ile bidhaa kazi yake ni nini, tayari hiyo ni content. Sijui nimeeleweka sasa? Au kama ni huduma, kwa nini mtu anahitaji hicho kujua au kupata elimu, au kuna kitu gani kitambadilisha yule mtu baada ya kukutana na huduma yako? Just think of that. Ukifikiria hivyo, content ideas zitakuja. Tuko pamoja? Au unahitaji more clarification hapo kwenye come up na idea? Kwa hiyo fikiria kila kitu ni content. Yani if you can, kila unachokifanya kirekodi, content utakutafutia baadaye. Sawa, from when, kama unaweza, from when you are getting ready, unavyoenda kufuata kama ni bidhaa, from unavyoenda kufuata bidhaa yako, unavyopaki, yani wewe record everything. Ukija sasa kukaa kufanya ile brainstorming, sawa, kwamba okay, hii video nimefanyaje, naifanyaje, naitungiaje vipi? Muhimu always make a story. Sawa, tusije tu jamani saa Kuna mmoja ya client wangu, yani huyo huwaga anachelewa sana kazini, lakini shida kubwa ni kwa sababu alikuwa hana saa. Aka reach out, tukamchagulia saa nzuri. Sasa hivi anawahi kazini vizuri na anakuwa yuko nadhifu, anaonekana amependeza. You see that? Kwa hiyo try to create a story. Mtu atakuwa we, yani, you see. Kwa hiyo I hope naeleweka. Nimetolea tu mfano wa hivyo, lakini just try to hiyo huduma bidhaa yako unayoifanya au kitu unachotaka kukifundisha kwa watu ita transform vipi mtu maisha yake. Au of course nasema hizo ni zile educational, kama ni inspiration, lakini kuna zile saa nyingine engaging content, mpaka tu vitu vya kutufurahisha sometimes ambacho kina relate na hicho unachokifanya. Sasa kama mfano saa, kitu cha kuchekesha watu wengine, mtu anavaa saa haifanyi kazi, ili tu aonekane amevaa saa. Unaweza kuweka he hivi, na wewe imewahi kukufikia hiyo, umevaa saa haifanyi kazi, watu hey, jamani mimi pia you see, tayari tushatengeneza something engaging. Kwa hiyo don't just teach us, teach us, we don't want that. Saa ingine nataka nije kwa Umi, nije kwa Miriam, hata kama tufundishe mambo ya fedha, sometimes tuchekeshe. Mtu umeweka bajeti yako 250,000, unafika supermarket unatumia 500,000, alafu unafika unajiuliza imekuwaje hivi, na wewe kweli inakutokea hivi? Utaona watu mimi mwenyewe jamani sijui. So you see, yani try to think kwamba okay, hivi mteja wangu what ana lack kitu gani ambacho I need to tell him or her, and that's where unakuja na content idea. Tumeelewana?
Ndio.
Sawa mwalimu.
Pata mwanga eh? I hope
Na sometimes ukihudhuria kwenye madarasa kama hivi ndio unakuta unapata kama ule mwamko fulani hivi au unapata ukumbusho wa kufanya content.
sana.
Ila sasa ukikaa peke yako kupata content ni ngumu mwalimu. Lakini hapo wewe unavyoongea yani unahisi kama ni kitu rahisi, yani hayo maneno yako
Najua it's very hard. Najua.
ndio hivyo.
Najua. Na pia kitu kingine kama unaweza, mi nasemaga vile baada ya darasa akili bado inakuwa iko active. Kaa na notebook yako, jaribu ku brainstorm. Ukisema ulale, kesho tena unaweza ukaamka huko, hivi jana mwalimu alisemaje? Hivi. Kwa hiyo Jitahidi ukimaliza class, jipe like 20 minutes, 15 minutes, jaribu ku brainstorm like vile ambavyo tumevisoma hivi naweza kuimplement vitu gani? Okay, kwa sababu akili bado inakuwa bado umetoka fresh from class, kwa hiyo it's easier kufanyia kazi. It's hard, najua it's very hard, lakini pia akili yetu ukiambia kitu ni kigumu, that's how it's going to be.
Sawa mwalimu.
Yeah. Na hiyo jinsi ya kushoot, mimi the best thing ambayo naweza nikasema, unaweza beforehand ukatengeneza sehemu yako. Kama ni mtu ambaye unajua kila mtu na ambavyo alivyo. Kuna mwingine popote anaweza kutengeneza content, popote anaweza tu akachukua simu hapo. Mwingine akili yake inabidi awe na setup. Kila mtu na ambavyo alivyo, and it's okay, sio kama ni shida au ni nini, hapana. Lakini as you go utaendelea kujifunza kuwa flexible popote. Kama ndo unaanza sasa kutengeneza content, I suggest upate tu sehemu ambayo maybe ukipata plain background hivyo kama nyeupe au rangi moja, unaweka kama tu ni meza yako, sawa, unapiga picha zako hapo, au kama una shoot, sawa, video zako hizi za let's say kama wanaofundisha talking head au nini, kama haujawa flexible kufanya popote, just anywhere, get a place, sawa, kama hivi, background yako iwe tu safi, unaweka, unapiga picha, sawa. Ukiwa umeset up sehemu ahead, your mind inakuwa haiko stressed kwamba sasa nishachukua bidhaa. Automatically kunakuwa kuna relief fulani, okay, nimeshachukua bidhaa yangu, nikirudi I just naweka pale setup yangu ipo, nachukua video yangu, then baadaye I'll just edit it. Sawa?
Sawa.
Kwa hiyo unaweza kuja kutafuta tu kakona kako. You don't have, uhitaji sehemu kubwa. Tafuta tu kakona kako kazuri, kasafi, weka meza yako. Kama meza yako ina rangi sijui ya nini, tafuta kama ni kitambaa, tandika tu kitambaa chako cheupe. Vitambaa vinauzwa mita 3 sijui 5,000 nini. You can get kitambaa chako kizuri cha silk, kwa sababu silk ina kawaida ya kuleta ile luxurious feeling kwenye picha zako. Kwa hiyo tafuta kitambaa chako cha silk, weka pale juu ya meza, weka bidhaa yako, piga. Kama hauna taa, hakikisha unaweka sehemu ya dirisha ili mwanga upige direct. We don't want shadows zile. Sawa? Kama una taa, weka vizuri. Unapopiga picha hakikisha hakuna zile shadows shadows. Sawa? And piga picha zako. Lakini pia kitu kingine nikasema nitakumbusha, unapopiga, kabla hujaanza kupiga picha yako, hakikisha unafuta lens ya kamera yako. Unajua saa nyingine ushawahi kuona picha ukiangalia hivi kama kuna ukungu ukungu. Kwa hiyo unakuwa sometimes unaacha zile fingerprints. Mikono yetu tunashika vitu tofauti tofauti, utajikuna, utashika hivi, utasalimiana na mtu. Kwa hiyo automatically mikono sometimes inakuwa sio misafi. Kwa hiyo kabla hujaanza kushoot au kupiga picha, futa kamera yako and shoot. Na zile hivi niliwaambia camera settings za kufanya. I don't remember kama niliwaambia kuhusu kuna settings za kufanya. Eti?
Hapana.
Hapana.
Okay. Kuna camera settings ambazo let me see hapa. Haya, ngoja ni share screen yangu. Mnaona hapa kwenye kamera yangu kuna hivi vyumba hivi
Tunaona.
na kuna huu mstari huu. Hizi zote ni settings ambazo unatakiwa uziweke. Kwa mimi zinanisaidia kiukweli, kwa sababu hivi mfano unaona hapa ime kama wait, unaona hapa kama vile ime ngoja. Kama imepinda huu mstari hapa. Ukifanya hivi unaona inakaa kwenye yellow. Kwa maana kwamba hapo ukipiga picha, picha yako haija, tunasema haija slit, yani haijapinda. So hapa nikiweka hivi inakuwa mstari kama vile hauko straight. Kwa hiyo inamaanisha picha yetu kama imepinda kidogo. Tukiweka hivi, unaona hapo hiyo yellow?
Yeah.
Unaona hiyo yellow?
Kwa hiyo inamaanisha hapo picha yetu au video ukipiga nani, video yako itakuwa imekaa vizuri. That is one. Lakini two, kuna hivi vyumba hivi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Niliweka kwenye post, sijajua kama mliona, lakini I'll explain it here as well. Hivi vyumba vinatusaidia pia tunapo frame bidhaa yetu, au kama mimi mwenyewe nachukua video. Kuframe ni kuiweka katika position nzuri. Sasa mfano kama unapiga picha yako, sio hapa ndo siwezi kufanya demo sasa hivi, lakini kama mfano unapiga picha yako unapo, let's say tunapo, okay, let's try this. Nataka kupiga picha ya hii. Unaona unapo set up hapo, the product inakuwa ipo aligned vizuri. So unaona tofauti na sijui mnanielewa what I'm trying to explain. Unapo shoot hakikisha bidhaa yako inakuwa iko centered katikati. Sawa? Au kama ni wewe mwenyewe unaona ukikaa, hakikisha uko centered hapa kwenye huu mstari hapa. Lakini pia unapofanya video zako ni vizuri tukakuona from hapa. Sawa? Sio ile sangaa unafanya video huko hivi. Kama umekuwa ukinini, that's kind of, it seems mtu akifika it's like anakuangalia hivi. Kwa make a little bit distance kama unafanya talking head. Talking head ni zile ambazo mnaongea nyie mnaonekana. Kwa hiyo move further a little bit, hakikisha pia unaacha space kuanzia kichwa chako hapa. Kwa sababu ushawahi kukutana saa nyingine na videos captions zinakuwa ziko hapa juu. Sawa, lakini pia tofauti na caption, let's say mfano kama una shoot, unafanya Instagram lakini pia baadaye unataka kufanya YouTube. Sawa? Kama ukiacha more space, unajua YouTube ipo landscape. Si mnaelewa nikisema landscape? Hii Instagram iko hivi straight, YouTube iko landscape. Kwa hiyo kama mfano mimi na shoot Instagram na YouTube, kama nimekaa further hivi, nimekaa nyuma, nimekuwa position vizuri, kuna space kwa juu, inamaanisha nikija kuadjust kwenye YouTube, nikiadjust video itakaa somewhere here. Sawa? Kwa hiyo inakuwa ni rahisi. Ndio maana kuna watu wengine unakuta video moja hiyo hiyo Instagram, video nyingine YouTube, lakini hiyo ni kama you're aiming kufanya YouTube in the future. Lakini kwa kama ndo unaanza sasa, hakikisha kama unafanya video yako, kama ni mtu mposition akae somewhere here. Don't move too close au hata pia mbali sana. Sawa? Kwa hiyo leave room. Hata mfano kama utaweka let's say ile nilivyoeleza, kama mtu hauna logo, utaweka hapa jina la brand yako, hata caption ukiweka somewhere hapa. Lakini ukimove hivi itabana kushindwa kuweka caption unless uweke kwa huku juu. Sio tuko pamoja?
Ndiyo.
Yeah. Kwa hiyo that is the easier way ambayo kwa kuanza you can do unapo shoot. Lakini setup yako kama nilivyosema, just make sure iko, it's just a white background, haina mambo mengi unless kama unataka sasa mwenyewe kuweka ile sijui ma shelves, mavitabu, hiyo utakavyoendelea huko mbele, lakini sikustopishe kwamba na mimi nisubiri mpaka nitengeneze background yangu iwe a. Just get on na what you have. Sawa? Haya, kwenye caption sasa. Kwanza caption zipo kama aina tatu za caption writing. Kuna storytelling captions. Hizi ni zile captions ambazo zinatufanya tu visualize. Sawa? Kuvisualize ni kama inatupa idea ya, ushawahi kuona video maybe imewekwa, mimi napenda sana kutumia mifano ya candles because I love candles, mishumaa. Umewekwa mshumaa, kikombe, alafu caption inakwambia imagine Jumapili yako tulivu, umekaa, umetulia, kihali cha hewa kama hivi, upepo, I mean kihali cha hewa kama hivi baridi, alafu uko na mshumaa wako umeshaoga. Hebu imagine, ushakutana na caption kama hiyo? Yani inajaribu kutupa okay, I am here, like just by looking in a picture. Sawa, kwa hiyo ni storytelling caption. I think sikugusia this. Sawa.
Storytelling caption hizo ni nzuri kama picha yako pale iko just detailed, sio weke mavitu vingi alafu tena ufanye storytelling, no. Kwa hiyo tuseme kama picha yako kama hivyo, umeweka kikombe, umeweka na candle, then ndo unaelezea sasa. Au kama ni kwa huduma, labda umekaa umeshikilia notebook yako, unaangalia maybe somewhere kama hapo umepost picha yako, unaelezea sasa, imagine siku ya Jumamosi labda uko so stressed, haujui unafanyaje na bajeti yako, then you meet Coach Miriam na kucoach kuhusu kitu fulani fulani fulani, na baada ya siku fulani, baada ya maybe 20 days au 30 days, your life is easier. Kwa hiyo mtu akiona ile picha, okay, just kwa sababu umeshika notebook yako, labda umekaa umependeza vizuri, you have your notebook pale, kwa hiyo inamfanya mtu ana visualize kwamba okay, so this would be me, maybe this, hivi ndio ambavyo angekuwepo, tulikuwa tuko pamoja ananifundisha, alafu kweli na struggle kuhusu mambo ya hela, kwa nini simtafute? So that is storytelling caption. Sawa. Then kuna personality captions. Personality captions ni zile ambazo tuna explain yani unaandika in a way ambayo mtu akiona anajua huyu kabisa ni Nisabiz. Sawa eh? Yani hapo una bring your personality in the caption. Sawa, kama you are, ni mtu ambaye uko fun, unaweza kuweka pale labda hey, yani niwaambie jamani, hamwezi kula leo, nakwambia nimetokea hivi, hey, yani nakwambia nilifanya hivi na hivi, just bidhaa iko pale. Sawa, una add you in there. Sawa. Lakini pia kuna headline caption. Hizi ni zile ambazo zinaonyesha msisitizo. Mfano kama umeshawahi kuona sehemu inaandikwa maybe new stock alert, inakuwa iko bold ile. Kwa hiyo ile tayari ishakuvuta kwamba okay, au sale sale 30% off mwezi mzima. Kwa hiyo inakuwa tayari imesha ku grab your attention right away. Sio tumeelewana? Au ile did you know, je wajua. Ukishaona je wajua, you're like okay. Kwa hiyo you can use captions katika mitindo hiyo. Sio tumeelewana? Au bado hapo kuna
Hapo kwenye headline naomba urudie kidogo.
kwenye nini?
Kwenye headline caption.
Okay, headline captions hizi ni captions ambazo ni kama zina summarize au ku bring attention katika post yako. Sawa. Mfano kama Miriam, let's say una program yako, unataka kufanya maybe kwa watu age let's say 20 mpaka maybe 30, unataka kutuelekeza namna ya ku invest kwenye hisa kama mtu mshahara wake ni kiasi fulani tu. You don't want to deal with everyone. Maybe kama mtu anapata mshahara wake 250,000 au 300,000 kwa mwezi, umeandaa darasa. Sawa. Kwa hiyo headline caption ya kwanza itakuwa mfano huu. Kama mshahara wako ni 300,000 tu kwa mwezi, hii offer ni kwa, hili darasa ni kwa ajili yako. Kwa hiyo naturally mtu ata okay, au hata kama sio yeye atamtumia mtu mwingine, au hata you see, yani ina grab attention. We don't have to read mpaka chini, yani zile sentences za kwanza tu zina tu grab. Alafu sasa baada ya unasema okay, kama umekuwa uki earn 300,000 kwa mwezi, lakini umekuwa una question labda kwamba kama inawezekana wewe kuinvest kwenye hisa, well, hili darasa ni kwa ajili yako. Nitakuwa nakufundisha kwa muda fulani fulani fulani, katika siku fulani utajifundisha hivi hivi na hivi, na baada ya siku hizi utatoka ukiwa unaweza kufanya hivi hivi na hivi. Nafasi ni chache, nafasi ni 20 tu. Call namba fulani au comment kitu fulani, nitakuja DM. Umeelewa?
Nimekuelewa, asante.
Haya. Kwa hiyo tuko pamoja kwenye caption writing, eh? As you go utaendelea ku practice, lakini basically caption writing ndo hizo.
Kama kwa ambaye alikuwa na shida ya kuandika caption. Tuko pamoja? Haya, kama unaanza kuinvest, kuna swali?
Tupo mwalimu. Hapana, nimesema tupo mwalimu.
Okay. Haya, kama unafanya content creation, tools utakutana nazo nyingi sana, lakini mimi tools ambazo huwaga nasema ni muhimu sana kuwa nazo, cha kwanza ni tripod. Sawa, eh? Ngoja nionyesheni mfano wa tripod. Ndio hii ambayo nimetumia kushikia simu yangu hapa. You see this? Simu yangu nimeiweka hapa hapa, hii nimeifupisha, lakini inaweza kuwa ndefu mpaka kwa urefu wangu. Kwa hiyo ninachokifanya hapa darasani, naweka tu simu yangu kwenye tripod, naendelea na darasa. Sawa? Kwa hiyo I suggest at least kila mtu awe na tripod, lakini pia faida kubwa ya tripod ni kwamba itakupa flexibility ya kuweza kurecord content zako anywhere. Watu wengi mimi nawashauri, kama wewe ni mtu ambaye unatengeneza content, kuna wengi anakwambia sasa mimi sina ile ring light. Ring light ina sehemu ya kuwekea simu, sawa, ina sehemu ya kuwekea simu, lakini kuna some content utahitaji maybe ushoot nje, ushoot maybe ukiwa umetoka, just to keep the page ile engaging. Hatutaki pia kila sehemu tunakuona sehemu moja hiyo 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 hiyo, sometimes change. Na ndio maana nikasema you content ni muhimu sana kuwa nazo. Kwa hiyo content inaweza siku ukatupeleka labda kama mfanyabiashara, you had a long week, this week umejitoa for a date. Sasa imagine mtu anakuja na ring light lake analishikilia hivi just because ina tripod. And everyone will be like, of course you don't have to care, lakini yani if you can get something ambayo ni portable, then get a portable tripod. Kwa hiyo you need a portable tripod kwanza. Unahitaji taa, sawa eh? Mwanga ni muhimu. Unaona kama hapa taa hiyo, nikisema nitoe, natoa tu mfano, nitoe hii, you see ambavyo inapokuwa, sawa. Au hata nikisema niwashe taa za hapa zitanipa mwanga, lakini not as hii hapa iko directly, you can see me well. Of course nimetumia taa moja, zingekuwa mbili ningeweka huku upande huu hivi, taa yangu iko upande huu hapa, then nyingine ningeweka upande huu. Kwa hiyo zote zingekuwa zinapiga from this angle, sawa eh? Kingine ni microphone. Kama hivyo, saa nyingine utakuwa una shoot sehemu kuna makelele, kuna makelele ya ulipo dukani au kama uko nyumbani, watoto barabarani, uko mabodaboda, you need something ambayo itaweza kuchuja zile background noises, sawa. So either kama unaweza tafuta sehemu ambayo iko very quiet, jifungie huko urekodi, lakini kama it's impossible, get a microphone. Na uzuri wa microphone, hata ukiwa nje, umetoka zako nje, unachomeka tu popote, unaweza kurekodi, unaweza tu kuongea, finish, sawa eh? Kwa hiyo vitu vya muhimu vya kuinvest ni tripod, taa na microphone. Microphone kwa ajili ya clear sound. Umewahi kukuta video nzuri lakini makelele yani una swipe, yani inakuchosha, sawa eh? Kwa hiyo hivyo vitu vitatu muhimu sana kuinvest. Hivyo vingine sijui LED light, sijui nini RGB light, hizo mimi naonaga ni ile tu kama hivi unafanya zile za YouTube, unataka tu setup yako iwe kuweka tu madoido, lakini basics ni hizo. Na ngoja niwaonyeshe sasa kwa in case kwa mtu ambaye hajawahi kusikia chochote kuhusu hizo nani, hivyo vitu vitatu ambavyo nimevitaja. Screen yangu mnaiona eh?
Sorry mwalimu, cha mwisho ni nini? Tripod lights na
Microphone. Microphone ndo hii hapa, hiyo hapo ambayo nimeishika. Unaona, au nikafanya setup Jinsi ya kuonyesha jinsi ya kuunganisha the microphone. You see, hii microphone inakuwa ina type C, iPhone na unaona kuconnect. Na nilikuwa najibu hii comment ya mtu. Tuonyeshe jinsi gani unavyounganisha microphone na simu yako wakati wa kurekodi. Kwa hiyo ndo nikawa naonyesha how to do it. Sawa eh? Alafu tripod hii naona kama it's just a short video, ngoja I'll just hold it. You see?
Is called finding yourself.
Ah, sorry, sorry.
Part of your life
Unaona? Unaona how it is? Hiyo ndo tripod. Na hii ni zipo tripod aina nyingi. Hii inaitwa portable tripod. Ni portable kwa sababu, ngoja let me see if I can, yeah.
is called
Ni portable kwa sababu you see hii, ona ilivyo portable. Portable yako ni hii hapo. Hapo ilikuwa ndefu.
Just give it inside
You see?
and off you go.
You see? Ndio maana naita portable tripod. Kwa sababu gani? It's just a tripod ambayo unaiweka tu, unaweza kuweka kwenye nani, kwenye handbag. Alafu ngoja nionyeshe the whole setup. Unaona eh? So hapa kwenye hii setup, ngoja nionyesheni taa. Si mnaona hii na remove. Hii ndo ring light, sawa eh? Ring lights normally zinakujaga na phone stands ambayo ukiwasha ring light yako phone stand inakuwepo hapa. Sawa eh? Alafu hii ndo LED light. Ukisikia LED light ndo hii. Hii mwanga wake ni mkali sana. Sawa eh? Alafu kuna hii hapa fill light. Hii fill light mimi naitumia, ndo naitumia hapa sasa hivi darasani. Lakini pia hii nikiwa mfano nimefanya hii setup yangu kubwa, nataka maybe kufanya sasa video yangu nzuri ambayo yenye mwanga mzuri, naweka hii fill light ili kuondoa shadows, kwa sababu hii ukiweka tu hapa mwanzo inapiga tu uso kwa, inapiga usoni kwa mbele. Kwa hiyo kulia na kushoto mwisho pembeni kunakuwa kuna shadows. Kwa hiyo naweka ring light kucover shadow upande mmoja, alafu na hii kutoa shadow upande wa pili. And this is how the videos normally zinavyotokea. Yeah.
Kama unatumia ring light tu kushoot,
Unaona? Subiri ngoja. I hope itaonyesha mpaka mwisho. Yeah, itaonyesha mpaka mwisho.
hivi ndivyo video yetu itakavyotokea.
You see? You see video inapotokea?
Kama unatumia
Umeona ambavyo video inapotokea? Inakuwa lights, na niliweka haraka haraka, lights zina in even both parts, kulia na kushoto. Kwa hiyo tumeelewana mpaka hapo kwenye tools ambazo ni muhimu. Aika umenyosha mkono.
Nilikuwa nataka kuuliza kuhusu microphone, huwa zinafanya kazi kwa simu za aina zote au kuna special microphone kwa ajili ya iPhone na special kwa ajili ya Samsung?
Inategemea. Mfano kama hizo ambazo mi nilikuwa naziuza sasa hivi mzigo umeisha, lakini unakuja. Unaweza kutumia kwa iPhone na Android. iPhone na microphone ziko nyingi sana. Muhimu ni kuangalia tu ipi ambayo ni compatible na simu yako. Sawa. Kwa mfano kama tripod, I mean microphone ambazo mimi nilikuwa naziuza, unaweza kutumia kama una Android, lakini pia kama una iPhone. Inakuja na ile plug ya iPhone na Android. Kwa hiyo with just one mic you can use both phones. Sawa, kwa hiyo I think Amazon, unatumia simu gani Aika?
Natumia iPhone.
Okay, yeah. Amazon kama it's possible kupata Amazon, zipo a lot of mics. Angalia tu ambayo ni ina iPhone plug. Sawa eh? Au kama utahitaji pia suggestion unaweza ukanitumia nikakurekomendia maybe ipi itakufaa au vipi, I'm more than happy to do that.
Sawa. Sawa.
Lakini kama ukiweza mwenyewe kudecide, that's okay as well.
So I think nahitaji suggestions.
Okay, basi sawa. You just reach out.
Wow.
Miriam,
Mi nilikuwa nauliza pale ulivyoseti ile light setup, simu uliweka ulifungia kwenye tripod nyingine au kwenye ile ring light?
Simu iliweka kwenye tripod.
Ah, okay.
Ile taa ambayo nimeweka huku na huku, afu tripod naweka kwa mbele.
Ah, sawa.
Naweka tripod afu naweka simu sasa.
Haya, okay.
Tea, umenanili, sijui nimetaja jina lako vizuri.
Ndiyo, ni Tea, umetaja vizuri madam.
Okay.
Mimi samahani nimeingia nimekuta ndo naelezea zile mambo ya microphone na tripod. Sasa kwenye hizo light sijajua ni suggestion ipi ambayo unatupa kwa ajili ya sisi ambao mtu ama kama ndo unaanza uhitaji kuwa na vitu vyote, kwamba ni ile LED light au ni ile taa nyingine au ni ipi?
Okay. Okay. Sasa lights normally mimi nasemaga ina depend na budget yako. Sawa. Kama your budget ipo kidogo adjustable, unaweza ukapata, mimi na suggest pata light sources za at least mbili. Sawa, pata light at least mbili, kwa maana kwamba ukiweka huku unapiga hivi au na hivi. Lakini kama your budget ni light moja, unaweza tu, mfano kama mimi hii LED light ni light moja, natumia light moja. Sawa, kwa hiyo hapa nimeweka tu pembeni, ngoja nijaribu kuisogeza close to me, 1 minute. 1 minute, 1 minute, ngoja. So unaona kama hapo nimebadilisha the angle, mwanga umebadilika kidogo eh? Yeah, kwa hiyo my suggestion would be get at least two sources of light. Mfano kama kuna ukiweza kupata ring light, lakini japo ring lights nzuri at least kuanzia inchi 18 ndo ambayo at least ukifanya video itatoka vizuri. Hizi sijui inchi 12, 10, mi kwa kweli kwa experience yangu naona ni ndogo and video yani haitoki ile vizuri. Kwa hiyo if you can, utaweza kupata ring light, pata ring light at least kuanzia inchi 18. Inchi 18 normally ni I think ni 170K, 70,000. Lakini kama the budget is too high, unaweza kupata maybe kama fill lights, ukapata fill lights zako mbili. Fill lights ni just 50,000. 50,000 unapata mbili, unaweka huku na huku, finish. Au kama budget yako iko very tight, unaweza ukaanza hata na fill light moja. Sio nimejibu swali lako vizuri Tea?
Ndiyo, umejibu, nimeelewa.
Hizo LED lights, yeah, hizo LED lights ni zinauzwa 270,000, 280,000. If your budget is good, then definitely invest kwenye hizo LED lights kubwa. Lakini kama ndo unaanza na bajeti yako ni ndogo, anza hata na hizo fill light. Sawa eh?
Sawa, asante.
Kwa hiyo tuko pamoja. Kuna mtu yote so far ana swali lolote, ana doubt yoyote, anahitaji clarification ya kitu labda? Haya, sasa nimeangalia content calendar zenu, lakini some of you hamjaweka zile themes. Umeweka tu nitakuwa na post educational content, nitakuwa na post. Ngoja nifungue hapa. Ngoja nifungue hapa ni nani naziangalia. Kama Karoshi yupo?
Nipo, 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 Umi nipo.
Nimependa energy yako safi. Napenda ukiita mtu anaitika kwa Okay, nimeona hauna theme.
Yani nataka yani uniambie Jumatatu utakuwa unaweka kitu gani? Kama maybe Jumatatu kuelimisha, let's say utakuwa unaelimisha kuhusu maybe kitu gani? Just an idea.
Oh. Yani sijaelewa, yani kama ni zile content za kuelimisha, nielezee pale kwenye content calendar yangu kwamba Jumatatu nitakuwa naelimisha namna nzuri ya kuvaa, si ndio?
Haujafikiria bado? Yes.
Aha, sawa.
Yani I would suggest iwe hivyo ili mtu akija, okay, kila Jumatatu anatupa tips za jinsi ya kutuonyesha jinsi ya kuvaa. It's different kuliko kuniambia kila Jumatatu nitakuwa nawaelimisha. Unatuelimisha kuhusu nini? You see?
Okay, sawa. Yes, ndio, nishakuelewa.
Haya. Kwa hiyo nataka at least kila siku kuwe na theme, yani tupe ili akilini kwako tujue, yani hey, nakwambia fulani, Yani nakwambia kila Jumatatu Karoshi, kila Jumatatu au kila Jumatano nakwambia anatuelezea kuhusu kitu fulani, au kila Jumamosi anatuonyesha jinsi anavyofanya. Umeona hapa umeweka me content perfect, hii nimeipenda sana. Na umeweka pia utapost Insta story, yeah, perfect. Yani nataka kila mmoja kwenye post yake lazima awe na Insta story na lazima kuweka live. Kama Karoshi sijaona hapa live.
Simu yangu sijui ni ina nini tuseme, ilikuwa haijaniruhusu, labda sijui nilikuwa na followers wachache, ila jana nimeona tayari wameniruhusu.
Okay.
Ndio maana nilikuwa sijaweka hapo kipengele cha live.
Okay. Haya basi sawa. Mwingine ambaye nilisema
Mwalimu, samahani.
be
Samahani, naomba kuuliza. Karoshi, una followers wangapi? Maana mimi mara ya kwanza walikataa kuniruhusu.
Sasa hivi wamefika 1800, waliruhusu kwenye elfu moja na mia sita.
Ah, okay. Ah, okay. Basi nishajua.
Aya.
Itakuwa zaidi ya 1000.
Ya Clan nilipenda huko. Clan upo darasani?
Nipo.
Yeah, nilipenda sana jinsi ulivyoweka content calendar yako. Ilikuwa very detailed. Nimeweka umetuwekea platform gani, plan yako ukatupa kama utapost reels 4, utaweka Insta story. Unajua the good thing ya kuandika vitu kama hivi ni rahisi pia hata wewe mwenyewe kukumbuka
Ndio.
kwamba hivi leo, unajua binadamu mambo mengi yanatokea, sometimes vitu tunaweza ukasahau, lakini ukilook back kwenye notebook yako unakumbuka, okay, this week na video fulani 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 kutengeneza, sawa. Au maybe Jumatatu nadaiwa, yani wewe unatakiwa ujiwekee kwamba unadaiwa, nadaiwa na peji yangu kitu fulani fulani fulani. Kwa hiyo kitu cha kwanza nataka wote muweke themes at least hata kwa wiki hata mara tatu, yani just have something, your signature something kwenye peji yako. Kama ni kila Jumatatu na Jumatano labda Ijumaa mfano, na wapeni tu just rough idea. Kama utaweza kufanya kila siku uwe na themes, that's perfect pia. Lakini kama ndo unaanza, it's okay kwa hata kwa 3 days, maybe kila Jumatatu, kila Jumatano na Ijumaa unakuwa una themes. Jumamosi na Jumapili, mimi napenda Jumamosi kama ikiwezekana, at least kila mtu aweke you content. Unajua Jumamosi watu wako chilled, wako relaxed, wanataka kuona something different. Sawa, eh? Lakini hakikisha kama ni you content ambacho maybe kinaendana ambacho maybe na biashara yako in one way or the other. Sawa, eh? Clan, nimekuwa so excited sana. Hongera sana.
Asante.
Clan na mwingine, ngoja. Miriam. Yeah. Yes, Miriam pia I love this so much, lakini uweke pia theme. Give us a theme. Maybe kila Monday utakuwa unatupa money tip. Eh? Maybe kila Saturday utakuwa unatupa maybe saving tip au saving, yani just put something in there. Sawa, eh?
Yes. Sawa coach.
Yeah. Na nani mwingine hapa? Haira. Yeah, Haira pia uweke nani?
Yeah, I love this. Alhamisi UGC, nimependa umeweka UGC. Yes, Jumapili pia it's perfect kuweka Q&A na wateja Insta story. Perfect. Leo wote kila mmoja lazima aweke theme, kila mmoja aweke live. Sawa, mjitahidi kuingia live. Nakumbuka niliwashauri at least, sio niliwashauri mara mbili kwa mwezi au niliwaambiaje? Eti niliwasuggestia live muingie mara ngapi jamani?
Mi nakumbuka kama ulitubrush tu kwamba tuingie, lakini haujatuambia exactly tunaingiaje.
Okay. Sasa mbona niliwaonyesha jinsi ya kuingia live au hamku?
Ah, ile tunajua, lakini hujatuambia tunaingiaje, yaani lini na lini.
Okay. So yeah, my suggestion would be kama ndo unaanza at least kwa mwezi mara mbili au mara tatu. Natamani niwaambie kila mara moja like kwa wiki, lakini sijui kama mtaweza. Kila wiki maybe unaingia kwa siku moja kila wiki. Sio itawezekana kwa kuanza. Jipe hiyo momentum mpaka let's say 3 months, miezi mitatu. Kila wiki let's say unaweza ukatenga maybe Alhamis. Mimi nilikuwa napenda kufanya Alhamis sababu nilikuwa naona huo ndo muda ambao naona watu wengi ndo wako active. Unaweza maybe Alhamis au Jumamosi au just any day. Lakini ningependa at least kwa kuanza sasa hivi ili tuweze pia kujenga page yetu, watu waweze kutujua, pia Instagram iweze kufavor content zetu. Unajua ukitumia Insta story, ukitumia post, ukitumia live, pia page yako unaipush zaidi, watu wengi zaidi waweze kuiona. Sawa eh? Kwa I suggest ukiweza at least kwa wiki mara moja. Tenga siku moja, na wala hata uhitaji kuingia sijui muda mrefu nini, no. 20 minutes, 15 minutes una sign out. Sawa eh? Na tips pia za kuingia live.
Sawa.
Usiingie live mfano kama umeingia alafu let's say umesema unaingia live saa 1. Sawa eh? Saa 1 unaingia unasubirisha watu. Tusubiri watu waingie ingie, no. Give like 5 minutes. Sawa, na watu wakija hapo be fun to have around. Eh? Fulani karibu kwenye live. Oh jamani, asante kwa kujoin. Fulani karibu kwenye live yangu, asante kwa kujoin leo. I have something so nice for you. Mtajifunza, tutacheka. Just be an, unajua eh? Yani a vibe. Mtu akiwa okay, who is this person? Like I love the energy. Sawa, then unaanza. Karibu kwenye live kama ni mara ya kwanza kujoin, mimi ni fulani na hapa tunafanya kitu fulani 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 na topic ya leo ni kitu fulani. Then go straight away. Sawa. Then ukimaliza, kama mtu ana swali, uliza pale maswali and everything. Unaweza kuwa in between, kama watu wame comment vitu pale, unaweza kidogo uka interact, lakini usiwe carried away sana. Unajua ukiwa unaongea afu unasoma comment pia inaweza ikakutoa. Na muhimu, always have your notebook with you. Sawa? Point down vitu vyako ambavyo utaviongelea ili usisahau. Sometimes ukifika live hivi kunakuwa na ile uoga kwamba Mungu wangu. Kwa hiyo point down vitu vyako, na pia unapokuwa unajua kitu gani unakiongelea, unakuwa uko more confident ukiingia live. Kwa have your notebook pembeni, unaweza ukawa unafanya tu hivi kidogo alafu unarudi, unafanya tu hivi kidogo alafu unarudi. Just fanya kama uko kuna watu wako, usifanye kama ni uko na everyone is looking at me. Mwanzoni of course it's hard. It's hard. I've been there. Unaingia live, ukitoka hapo lazima kwanza ukapumzike kwanza ufanye, lakini as you go by unazoea. Sawa. Kwa hiyo natamani kila mtu aingie live at least mara moja kwa wiki. Na hata ukikuta yuko mtu mmoja wawili, wewe fanya. It's something new. Sio kila mtu ataona live yako atakuja tu moja kwa moja. No. Siku ya kwanza utapata watu mmoja, watu wawili, saa ingine hata asije watu, fanya.
The next week wataanza kuja, watakuja, watakuja, watakuja. Watu wakishazoea sasa kila Alhamis fulani nafanya live na I think nilisema ahead waambie kwamba siku fulani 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 nitakuwa live. Kwa hiyo mtu automatically anakuwa tayari asha set up akili yake kwamba siku fulani fulani yuko live. Kwa hiyo kila siku ukizoesha ukizoesha hivyo, unashangaa eventually ukiingia live watu wao, lakini it's going to take time. It's not rocket science kwamba leo tunaanza kusema unaenda live. Kwa hiyo in your mind weka akilini and it's okay, kwa sababu wewe ni mtu mpya, it's something new. Kwa hiyo watu hawatakuja tu running to you straight away. Tuko pamoja eh?
Yes, mwalimu.
Haya.
Mimi nina swali. Kwenye hizi live ni lazima unaweza ukatengeneza labda kwamba kila ukiwa live labda unatengeneza ni ile theme, inawezekana, au ukiingia unaongelea tu chochote kile?
Inategemea, unaweza kutengeneza pia, unaweza kutengeneza theme. Unaweza kutengeneza pia theme. Kama maybe watu watajua maybe kwa huu mwezi mzima naongelea kuhusu budgeting tu, kwa sababu budgeting kama budgeting it's a big area. It's not just about kuandika tu na kwa hiyo unasema kabisa this whole month tutaongelea kuhusu budget. Wiki hii tutaongelea kitu hichi, next week tutaongelea kitu hichi, next week tutaongelea kitu hichi. Kwa maana in 4 weeks tutakuwa topic ya budget tumecover hichi hichi na hichi. Then mwezi wa pili unaweza ukaongelea sijui mambo ya saving, ukaanza sijui kitu hichi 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 hichi. You see? Kwa hiyo it's totally okay. Ni wewe tu.
Sawa. Sasa waga pia naona kuna watu wakiwa live wakishamaliza wanaziposti zile kwenye feed huko. Sasa sijajua waga wanaziweka vipi.
Ikishaisha live yako utapewa option ya kuisave na kuipost.
Okay.
Yeah, ukishamaliza live yako itakupa hiyo option. Unaweza kuisave kwenye simu yako. Kwa hiyo ukishamaliza live yako utapewa option. Hapo sana una accept. Lakini mimi I recommend ili ku create ile watu waweze kuja kwenye live yako, I recommend usipost. Sijui lakini kwa walimu wengine watakavyofikiria, lakini mimi I recommend kwa sababu mtu akishajua nikienda kwa Miriam, Coach Miriam ataiposti tu bana hiyo live yake ataiposti, nitaiangaliaga baadaye. Lakini mtu akishajua he, huyu kwanza hana madini, ukiingia kwenye live yake we alafu nakwambia baada ya ile live wala haiposti ndugu yangu we, inabidi tujitahidi tuwepo, you see?
Ah, sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo jitahidi kama unafanya live zako baadaye, it's okay, unaweza ukazisave ukapost.
Ukaposti baadaye.
Yes, unaweza baadaye, kwa sababu hata zile live zenyewe unaweza ukazifanya baadaye kama content.
Ah, sawa sawa.
Yeah, ukizisave unazidownload, unaenda kwenye CapCut, unakata vile vipande ambavyo umeongelea kitu fulani, unapost.
Ah, sawa sawa.
Yeah.
Hiyo nzuri.
Na hata baadaye in the future ukiamua kumonetize, you don't have to, mfano kama umeongelea kuhusu saving, mtu anakuja, jamani, mi coach siwezi, sijui jinsi ya kusave. Ah, okay, na darasa ambao nilirecord, are you okay with that? Shilingi ngapi? Kiasi fulani, unamtumia hiyo video.
Okay. Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo vitu vyote hivyo you can do with it. Tuko pamoja?
Ndiyo, nimekuelewa.
Haya, kuna swali jamani? Kuna mtoto ana swali? Kwa hiyo yeah, that's what I need you guys to update kwenye nani, kwenye content calendar zenu. Sasa assignment ya leo, hivi kuna mtu ambaye anajua jinsi ya kufanya collaboration? Nataka leo mfanye collaboration post.
Mi nimewahi kufanya.
Okay. Wangapi hawajawahi kufanya collaboration wala hawajui collaboration post ni nini? Okay. Okay, let me just show you a quick hapa. Then Mnaona screen yangu eh? Post collaboration ni post ambayo ukiposti kwako unaweza kutag watu wengine nao hiyo post hiyo hiyo ikaonekana kwenye post ya huyo mtu. Unaona kama hii post yangu nilicollaborate mimi na Ladies in Islam. Kwa maana hiyo kwangu inaonekana na kwa Ladies in Islam pia inaonekana. Hii hapa. Unaona? Kwangu inaonekana na kwenye ukurasa wao inaonekana. Tuko pamoja? Kwa hiyo that's what I want you guys to do.
Ndio.
Mtafute kama ni mada ambayo Aika umenyosha mkono. Mtafute mada ambayo inaweza kufit kwa nyie wote, mkaiongelea au mkatengeneza kama ni poster mkaipost. Itawezekana?
Mwalimu, hapa mi sijakuelewa, yaani kwa maana sisi wote kama tuko 20 tunatengeneza posti moja then tunashare wote.
Hapa mpo, ngoja niangalie. Moja, mbili, tatu. Hapa mpo 13. Mpo 13. Au tufanye hivi. One minute. Okay, mkae in groups of, mkae, nataka hapa mlipo msplit muwe sita sita. Sawa? Sijui mtaweza au niwapange kwamba yani fulani ya fulani na fulani fulani fulani, au mtajiorganize wenyewe.
Mwalimu, naona tujiorganize au tufanye tu moja wote.
Lakini pia si ulisema kwamba inabidi angalau unaye collaborate naye, yani muwe mnaendana endana. Sasa hapo sijajua tutafanyaje.
Yes, lazima muwe mnaendana, lakini kuna topics ambazo zingine zina fit in kwa all niches.
Ah, okay.
Mfano niona kuna post moja wali collaborate mtu wa ambaye na watu ambao wanauza sijui viatu, wengine wanauza hizi vitu vya pharmacy, waka collaborate mtu ambaye anauza yani vitu ambavyo vinahitaji delivery, wakafanya the whole content moja ikawa changamoto wafanyabiashara wanapata katika delivery. Kwa hiyo kila mmoja akaongelea, jamani, tunapowaletea delivery simu zenu ziwe on, tukiwapigia tuwapate mwingine. Yaani mtu anatuma hela tu ya mzigo, delivery jamani tunalipia sisi au vipi? Mbona mnatuma hela delivery pia mikoani? Mwingine, you see the same topic ina fit kwenye all of them. Sijui nimeeleweka?
Ndio.
Ndio, umeeleweka.
Yeah, kwa hiyo naomba mfanye hiyo collaboration kama mtaona it's fit kufanya wote au kila mtu aongea tu kidogo kidogo, sio lazima ku yes Aika.
Kwa mfano mimi wa naidili na mambo ya changamoto za kwenye uzazi, naweza nika collaborate na mtu ambaye anauza nguo, labda let's say nguo za wazazi, nguo zinatakiwa yaani mama mjamzito anatakiwa avae
Yes, unaweza.
nguo ziweje?
Unaweza.
Okay.
Unaweza kabisa. Tena wewe anything kinachohusiana na mama unaweza collaborate.
Sawa.
Nguo za wazazi, maybe viatu vya wazazi, maybe wale ambao wana deal na
Viatu pia.
Wanauza maybe hizi products za wazazi, maybe wanapokuwa in their pregnancy, you can collaborate with that. Yani wewe any kitu kinachohusiana na mama au mwanamke, you can collaborate with them.
Ndio maana nikaambia tu collaborate wote jamani, ni boost basi followers zianze kuingia live.
Yani wewe niche yoyote ambayo inahusiana na mambo ya wanawake, kwa sababu wewe mwanamke unaweza kumencourage, unaweza mfano kama Susu anauza hair product, women need to take care of their hair. Eh? Una deal na mambo, mfano Miriam ana deal na mambo ya fedha, wanawake pia ni vizuri waka learn mambo ya fedha.
Ni kweli.
Haira anauza sijui nini, mtu ana, you see, yani wewe una fit in kwenye kila Yes.
Niko kote kote yani. Mnasemaje jamani?
Susu umeuliza swali.
Ndiyo mwalimu, salamu alaikum.
Waalaikum salam, za kwako.
Alhamdulillah. Sasa mwalimu, unajua tukisema tufanye hiyo post ya ku collaborate, shida inakuja video ni only 60 second. Na sasa tuko wengi, tutaongea dakika ngapi ambazo zinaweza zikafit kwenye hiyo video ya 60 second? Kwa sababu kama huo mfano uliokuwa unatolea, pia mimi nipo katika hiyo video ya hiyo uliokuwa unasemea. Kwa hiyo changamoto iliyokuwa imetukuta pale, yani tulikuwa tunaongea, yani ni kukata maneno point. Kwa hiyo kwa watu wote ambao tuko hapa, mi nashauri kama na wewe na wenzangu wataona beta tukajiweka labda watano watano, watatu watatu, at least watatu watatu, ili zile second tuweze yani kuzifidia ziwe hizo dakika sekunde 60.
Okay. Kwa watu okay, ndio maana nikasema either mdecide kama inawezekana mfano natolea mfano kama let's say mnaongelea maybe mambo ya wanawake, maybe wanawake wanahitaji how to kujitekea kama mwanamke, maybe ni vitu gani ambavyo unatakiwa uvizingatie. Mwingine anaweza kaongea tu labda muonekano wako, mwingine mavazi yako, mwingine nywele zako, mwingine you see hiyo advice uliotoa it's okay watu kusplit, lakini I think you can come up with something ambayo hautohitaji kuongea sana. Maybe inaweza kawa maybe vitu sita ambavyo mwanamke hivi hivi na hivi, au vitu nane hivi na hivi, mmoja akiongelea hichi, yule wa kwanza ambaye anaelezea the topic mtakayoongelea, ambayo ataongelea hook, then wengine ataelezea maybe point ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Ina kila mtu pale anaonyesha personality yake, then maybe wa mwisho ndo akatoa CTA. Kwa hiyo mtakavyoona ni sawa, lakini I think I should leave hii kwenu nyie mkae mdecide kama mtaweza kusplit, mtaona msplit, au kama itawezekana mkapata point ambayo mkafit, yani sio ya kuongea sana, maybe vitu vingapi vitu vingapi, kwa sababu hicho ndio kitu ambacho mtu huhitaji kuexplain sana.
Na swali jingine, na je, pale kwenye ile ku request tunaweza Insta inakubali tuka request watu wote hawa na ikaonekana?
Sasa collaboration kiukweli sijajua limit yake ni ngapi. Let me see.
Kama haikubali itabidi tukae wawili wawili.
20 accounts. Account 20 unaweza kucollaborate.
Okay, sawa.
Kwa hiyo I think kama 20 should do with you guys. Lakini at the end of the day I want you guys mkae mdiscuss, then mkama be
Mwalimu, samahani samahani, nilikuwa nimenyosha mkono.
hamna shida.
Nilikuwa nataka nijue kwanza, niulize kwamba hii lengo la collaboration ni kutengeneza ku create followers wengine, maana unasema kila post unakuwa una kusudi nalo, au ni kutangaza biashara zetu? Sababu kwa kadri alivyosema Susu, kama lengo ni kutengeneza followers kwamba tu share kwamba tunaweza tukafanya sehemu ambayo haihusiki kujielezea wewe unafanya kitu gani, lakini just kwamba tukaja na hiyo idea moja.
Okay.
Mfano mimi nina wazo, naona hapa kwenye sisi wote karibia wote ni wanawake. Bila shaka miongoni mwetu wengi ni wamama, yaani tayari tuna familia au kuna watoto. Tunaweza kuja na ile theme kwamba struggle za mwanamke huku anafanya biashara, huku labda ana familia, kwa mfano anarudi nyumbani anapokea simu za wateja, huku mtoto anaita mama au kitu kingine.
Huku labda naweza tena swali, yani ile zile struggle za mama na biashara na shughuli mbalimbali ambazo kama wote ni wamama, sidhani kama kuna baba ambaye tuko kwenye hivyo. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni kama lengo ni kupata ku create awareness for us, sio kutangaza biashara kwamba mtu huyu anafanya biashara gani.
Wote
Hiyo inaweza ikafiti kwa mawazo yangu.
Okay. Yes, yani kazi kubwa ya post collaboration ni watu watujue sisi ni nani. Sawa, eh? Kwa sababu wewe mfano Tea, wewe unafanya biashara gani?
Nauza vyombo vya nyumbani na mapambo
Okay, unauza vyombo vya nyumbani na mapambo.
ya nyumbani.
Ukipost pale collaboration, kuna watu wa Susu watakuona, kuna watu wa Haira watakuona, kuna watu wa Miriam watakuona, kuna watu wa Clen watakuona. Sawa? Kwa kazi kubwa ya post collaboration pia ni kufanya, tunasema to bring eyes, yani watu watuone, watujue. Ni ya form pia ya ile attract. Sijui kama ulikuwa toka mara ya kwanza darasani, lakini kusaidia sisi tuweze kujulikana, biashara yetu ijulikane. Kwa sababu sometimes mtu anaweza akakuona, okay, huyu kumbe ni Tea, okay, ngoja ni mfollow.
Sawa,
Anaanza sasa kufuatilia. Post collaboration unaweza pia ukafanya ukapata kuuza au watu wa kuone, lakini aim kubwa ni to introduce biashara au huduma zetu kwa watu wapya, kwa sababu watu wa Haira watakuona, watu wa Susu watakuona, sijui sasa unanielewa eh? Then sasa kama akipita kwenye peji yako, akiwa interested kununua, then atanunua.
mimi nimekuelewa.
Kama ameingia tu kwanza kuanza kufuatilia, unaweza atafutia sasa peji, unawafundisha sasa maybe sijui vyombo kufanya hivi au kufanya hivi, kufanya hivi, ndio sasa okay, huyu mtu anafanya vizuri, okay, you see, mpaka sasa kumfikisha stage ya yeye kuja kununua.
Sawa madam, mimi nilikuwa nimekuelewa, nilikuwa nataka nimjibu Susu kusema kwamba kama ni kutengeneza awareness, sio lazima wote tuongee.
Yeah. I think kwa sababu wote ni wanawake, yeah. I think that would be a good idea. Idea yako nzuri. I think that topic itakuwa nzuri, lakini I think mta discuss alafu mta decide nani ataongelea hichi, kama ni mtu ambaye atakuwa wa kwanza kwenye hook point zingine na mtu wa CTA wa mwisho. Sawa, Aika.
Nilikuwa naomba kabla haujakata simu, wengine wasikate, tuongee kama dakika moja hivi.
Okay, sawa. Tea,
Samahani madam, ukisema tuweke CTA, tunaweka CTA ya nani sasa? Hapo ndo umenichanganya.
CTA, unajua lakini maana ya CTA au nielezee?
Call to action, yani ile kwa maana sasa kama tumefanya collaboration, ina maana kila mtu anaweka CTA yake huko mwisho au inakuwaje?
Yes. Hiyo posti, sababu collaboration itabidi mtu mmoja ndo aipost. Alafu sasa atawa collaborate wengine. I suggest yule ambaye anayeanza ile kuianzia video ndo aipost, alafu I invite collaborators wengine. Sawa eh? Then call to action, mnaweza mkawauliza hivi, na nyie wana mama mnapitia changamoto gani kwenye biashara?
Sawa, nimekuelewa.
Sawa. Yaani kitu ambacho kina hapo sasa tutakachokifanya, tunataka tujue mawazo ya hawa mama wengine pia, wanawake na wanaofanya biashara, mawazo yao ni yapi? Kwa hiyo ndio call to action yetu. Sawa eh?
Sawa,
Aya jamani, I think for today, lakini bado mnaendelea kupost Insta story eh?
Coach,
Mimi nataka at least kila siku ujitahidi kupost Insta story. Tumia polls, uliza maswali, kuwa engaging. Yani Insta story isikae tu. Ajitahidi kila siku unaweka pale kwenye Insta story. Haira, umenyosha mkono.
nilikuwa nataka niulize, kwa hiyo ikiwa tunafanya collaboration tuna hivyo vi clip tuna record afu tunamtumia mtu afu anavitengeneza, si ndio?
Yes.
Ah, okay.
Yeah. Kwa hiyo mta decide sasa kama ni kuna mmoja atakaye edit ambaye ndo atumie video zote au ni yeah, lakini itabidi mtu mmoja ndo aweze kuingiza vipande hivyo. Tuko pamoja eh?
tuko pamoja.
Ah, jamani, niwatakie usiku mwema and assignment mjitahidi. Sawa eh? See you on Friday.
Bye guys, bye.
Bye.
Haya, bye mwalimu.
Bye.
Bye mwalimu, msikate wengine lakini.
Bye, bye. Acha mimi niondoke. Jesi, mnaendelea kuwepo?
Eh, si tupo.
Haya, sawa.
Aika.
Haya jamani, nilikuwa na ka idea. Kama inawezekana, lakini kama mtapenda, tunaweza tukaform group letu sisi, yani sisi kama sisi wenyewe. Hii itatusaidia pia, like kwa mfano mwalimu ameelezea kitu hivi darasani, alafu kuna mmoja wetu, let's say mmoja wetu hajaelewa, unakuja kwenye group unatuma labda voice note, yani tunasaidiana vitu kama hivyo. Yani kitu ambacho kitatushinda kabisa ndo tunamtafuta mwalimu. Sijui mnanisikia?
Tumekusikia.
Mimi nimekusikia eh.
Nimekusikia.
Aha. Mawazo yenu?
Mi kwa upande wangu, mtazamo wangu, naona kwenye lile group tuna uhuru wa kutosha, yani kama walimu wanaweza wasituingilie pia kama tukianiliwa. Kwa mtazamo wangu, yani naona hatubanwi sana na walimu. Sijui wengine wanasemaje.
Okay.
Kwa maana tuendelee kule kule ama
Mimi nilikuwa naona hivyo.
Na hii assignment mpya inakuwaje? Tuna discuss wapi? Hii ya leo.
Nifikiri tunaanza kupata idea hapa hapa, tujue tunatoka na story gani, yani tutengeneze script yetu tayari, alafu tunapeana kazi, nani achukue arekodi kipande gani au tunafanyaje. Tutafute script yetu kwanza, tujue tuna wazo lipi.
Hebu tena wewe ungetuelekeza ile idea ile ambayo ulisema, si ndio? Wewe ulisema kwamba tuandae changamoto za wamama na biashara. Tunanili kidogo ili tupate njia.
Sawa, Efrasia, samahani, tunaomba uzime mic kwanza tusikilizane. Mimi nilikuwa nawaza yani binafsi kama mimi napokuwa labda kwenye biashara, kuna wakati labda changamoto za watoto, labda kuna wakati unashindwa kufanya kazi vizuri au unapata zile struggle, wakati mwingine unalazimika kwenda na mtoto ofisini, labda unakuta msichana ameondoka suddenly tu, huna pa kuwaweka, labda watoto wanatoka shule una drop ofisini, then unarudi nao nyumbani, mara wakusumbue, mara washike kitu ambacho labda kinaweza wakakiharibu hivyo. Kwa hiyo unakuta zile struggle ukiwa ofisini unaweza ukapitia kama mama, lakini pia wakati mwingine umerudi nyumbani unapigiwa simu labda na mteja anataka kuulizia kitu fulani, unamuelezea, the same time mtoto huyu anakuita mama sijui nini, yani unapata ile vurugu kwamba unashindwa kuconcentrate na mteja kwa sababu labda ya hii changamoto za labda za malezi na nini hivyo, kwamba kitu ambacho nafikiri au nadhani wamama wengine pia wanaweza kuwa wanapitia kwa namna nyingine, lakini kwamba ni ile kwamba kumix, wakati mwingine uko kazini una mix na mambo ya nyumbani, mara uko kazini umepigwa simu mtoto shule anaumwa hivyo. Yani hii ndio ilikuwa ni wazo langu mimi binafsi nimeshapitia hizo struggle, kwa hiyo ndio maana nilipata hilo wazo, sijui wengine watasemaje. Ama ukiwa ofisini ukapata hizo changamoto, au ukiwa wakati uko nyumbani ukakutana na hizo changamoto labda hivyo yani.
Haya, Susu, maana umeonyesha mkono Janet.
Kwa mimi hiyo wazo ama hilo wazo kwa upande wangu mi naona ni lizuri, lakini sasa the way jinsi ya kulifanya liwe fupi fupi ndo tulikuwa tunaomba utusaidie kutuelewesha zaidi tunalifanyaje, kwa sababu si inatakiwa ni sekunde 60 na let's say labda tuko watu nane au tisa tuweke, maana hapa ni sasa hivi tuko hapa, lakini baadaye litakapotumwa hili somo kwenye grupu wanaweza watu 10 mpaka 15 nao wakatamani kujoin, kwamba baada ya kuwaelezea sawa. Sasa tunalifanyaje liwe short short tu? Ungetupa tu mfano, kwa sababu haya, let's say mimi nikiwa ninarudi nyumbani mtoto anasumbua, ninaongeleaje hapo huku mteja ananipigia simu ama dada ameondoka, hizo struggle ninaongeleaje? Muona kama pale mwalimu alivyokuwa anasema let's say labda wamama tunahitaji kuwa warembo, ongezea handbag. Mwingine atasema usisahau makeup, mwingine anaweza akasema kamilisha kwa kupaka lipstick. Umeona hivyo vitu vifupi vifupi. Sasa kwa hizo ambazo wewe unazoziongelea Mi nilikuwa ninatamani kwa upande wangu mimi sijakuelewa, ungenisaidia kunielewesha niyo kifupi fupi chake ili mimi nikiondoka hapa nijue ninatengeneza kitu gani. Asante.
Mi kwa upande wangu nilikuwa nina wazo tofauti kabisa na hilo, na niliwaza tufanye kitu ambacho nadhani wengi sijui tumeanzia huko au tunafanya pia hicho kitu kuhusu mambo ya online business, kwa sababu wengi tunahusika kwa njia moja au nyingine. Sasa labda tungezungumzia changamoto za online business, like unasema the way una struggle au wakati unaanza online business uli struggle vipi, mambo ya mteja anakuuliza uko wapi, alafu labda huna duka physically, unafanya online. Kwa kila mtu anataja changamoto yake, labda changamoto ilikuwa hii, changamoto ilikuwa hii, changamoto ilikuwa hii. Nadhani hiyo pia kwa upande wangu niliona ni wazo rahisi kulifanya. Sijui kwa wengine mnashaurije?
Mimi pia naona hilo ni wazo rahisi zaidi, sijajua wengine.
Yaani shida sio idea, mi nimeona shida ni tunafikishaje ujumbe. Kama hizo online business ni kweli wote tunafanya, lakini sasa ndio hivyo, tuko zaidi ya 10, tunafikishaje ujumbe? Mimi nachukua kipande gani? Susu anachukua kipande gani? Hicho ndo ambacho tunatakiwa tuelewane hapa.
Guys, sisi wenye huduma inakuwaje ambao hatuuzi?
Hapo sasa sijaelewa.
Sasa hapa
Hapo sasa kwa wenye huduma du, sijui, labda tusaidiane.
Kwa huduma mi nahisi pia ni the same, kwa sababu huduma yako pia si unaitangaza huko online. Sasa kuna mwingine labda anafanya huduma lakini yani sijui nisemaje, hana duka labda kama hivyo, duka inajulikana, duka la fulani liko sehemu fulani, labda huduma yake anafanyia nyumbani. Kwa mfano kuna watu ambao mimi nilikuwa nawajua wana saluni, lakini saluni iko nyumbani kwake, yaani hiyo huduma anaifanyia nyumbani kwake, si kwamba ana duka. Sasa ile mtu kumwaminisha kwamba mimi nafanya huduma fulani, labda mimi nauza nywele, unapatikana wapi? Napatikana mwingine. Sasa hao watu ambao nawatajia hapa hawataki kusema anapatikana wapi kwa sababu ya security na vitu vingine, kwa anahisi labda majambazi au nini wanaweza wakamfuata. Anakwambia nikufanyie delivery, uko wapi? Niko labda Makongo. Makongo sehemu gani? Aa, ukifika Makongo shuka sehemu fulani, lakini huwezi kufika dukani kwa sababu pia ya hizo issue, halipi kodi, afanye nini, ni service ambayo anaitolea nyumbani. Sasa huo ni mfano tu nimetolea. Kwa hiyo tunaweza tukasema changamoto zingine ambazo mtu wa service wewe unazipata kutokana na service yako unavyoitoa online. Kwa mfano kama wewe tuseme labda ni mtu wa, kuna yule mtu wa bidhaa za product za nywele, anasema labda jinsi ya kutengeneza product fulani nywele zako zikuwe na nini na nini, au wewe ni mtu labda unafanya massage, labda huduma ya massage sio hivi na hivi na hivi. Sasa zile changamoto unazozipata kwa kufanya hiyo business online tofauti na mtu ambaye angekuwa ana eneo kabisa anafahamika yuko sehemu fulani, ile changamoto unayoipata pale kumwaminisha yule mteja ajue kwamba wewe sio tapeli, ni mtu ambaye unafanya huduma fulani kwa uaminifu, lakini huna specific eneo ambalo unafanya hiyo huduma yako. Nadhani hiyo ndio lilikuwa wazo langu, yaani kila mtu aseme kama aliwahi kukutana na hiyo changamoto wakati anaanza au hata sasa anafanya hivyo, lakini ana hiyo changamoto. Kila mtu anatafuta changamoto moja, labda mwingine atasema kitu fulani, mwingine atasema muda, mwingine atasema nini, mwingine atasema kuaminika, mwingine atasema yaani kuna vitu vingi. Sasa tunaweza tukachagua. Kwa wazo langu mimi ndo niliona hivyo vitu, kila mtu akisema pointi yake moja moja tunamaliza.
Kwa upande wangu mimi, samahani, sema hatuna mtu wa kutumoderate kwamba nani amenyosha mkono wa kwanza. Kwa mimi nilivyomuelewa madam, ndio maana nilimuuliza kwamba lengo la collaboration ni nini, ni kutangaza au ni create awareness? Kama ni kwa ajili ya kutangaza, kama hivyo ambavyo Susa alisema kwamba wenyewe walishawahi kufanya hicho kitu, lakini kila mtu akawa anaongea maneno yanakata. Kwa hiyo sekunde 60 kila mtu hapa tuko 15, kila mtu akaongea pointi moja, ina uhakika kwamba sekunde 60 zitaisha watu wote hawajamaliza, kwa sababu hatujalipewa limit ya lazima iwe video ya kuongea kutoa sauti. Mimi kwa mawazo yangu, hata kama ni kwa idea yako hiyo hiyo, Lakini kama hatujapewa limit ya kutoa sauti, tunaweza kwa mfano kama hii idea yangu, inawezekana wewe ukatengeneza kipande chako kidogo, labda huko ofisini, labda una mtoto kwa mfano, kama ni mtu ambaye kwako ni rahisi, au huko nyumbani unapokea simu, mtoto amekushika huku, huyu kakushika huku, tunatengeneza vile vi clip tunaviunganisha, kwamba tunatengeneza ile edit cover yetu, cover page yetu, kwamba labda ni tunaandika yale maneno kama ambavyo madam anatufundisha kwenye zile content nyingine, kwamba labda changamoto unazopata wafanyabiashara wa mama labda, alafu vinaonyesha tu vile vipoint vya chap chap ambavyo havina maongezi, yani havina sauti ya kuongea, just ile kwamba kutengeneza kwamba, lakini inaonekana kwamba kuna kipande hiki kama tunavyoweka bills kwamba kuna kipande hiki, kuna kipande hiki, kuna kipande hiki, au ikaanza mtu baada ya mwanzoni mtu akaongea changamoto anazopata mama wakati wa biashara ni na nini, hebu tuangalie. Unakuta sasa ndio hiyo vinaenda vipande, labda wewe umeonyesha labda uko ofisini kwako au uko nyumbani, yani kama ile kila mtu aonekane au kila mtu yani ile kwa haraka, lakini lengo ni ule mjumuisho wa point, yani wa topic, lakini sio lazima kila mtu aongee, kwa sababu hatutangazi biashara kwa maana ya kwamba mtu aseme mimi na yani lengo ni kwamba kila mtu aonekane, lakini kusikutenge ili tupate kitu cha kushare pamoja. Ndio maana nimuuliza lengo ni kutengeneza nini? Lengo ni kutangaza biashara yako au lengo ni ku create awareness, kwa maana muweze kushare na mtu mwingine, wateja wangu ni share na Susu, labda ni share na nani na yeye the same. Kwa hiyo sio lazima hiyo video ya kutoa sauti. Tukaeleza vile vipicha tu tukaviedit kama video movement fulani, hata kama ni video zenyewe tukakatakata vipande, kila mtu yani kwamba labda huyu biashara huyu ameonekana kwenye tukio, huyu ni mtu mwingine, baadaye tunaona ni mtu mwingine. Kwa hiyo unatengeneza awareness kwamba wamama wengi labda wana struggle kwa ajili ya jambo hilo. Yaani hiyo ndio ilikuwa point yangu. Hata kama idea itakuwa sio hiyo, lakini sio lazima iwe video ya kutoa sauti ili ku maintain zile sekunde 60. Hiyo ndio ninavyofikiria mimi.
Mi nilikuwa nawaza kwamba kwa mfano labda tunaongelea kitu, labda unasema ile changamoto moja, yani so kujielezea, tukisema tujielezee ni uongo. Labda mtu aseme labda kula, kama Aika akisema labda maumivu labda ya tumbo, mwingine anakuja anasema labda kuumwa na kichwa, hivyo labda point yani iwe inasema neno moja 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 moja, afu vile vi clip kama alivyosema hapo Tea, inawezekana kila mtu akatuma akaandika aka screenshot akakidesign labda na logo yake akaweka, alafu ikiungwa ile video ya kwanza akielezea, inaungwa video alafu mtu anaandika labda Khaira na kile karatasi chake fulani, viungo hivyo vikaratasi hivyo hivyo, kama ikishindikana kuongea sasa, alafu pale chini pata sijui mmoja ataweka tu voice over ya hayo maneno ambayo kila mtu atakuwa ameyataja,